Ndani ya hifadhi hii ya taifa Kilimanjaro kutoka mwaka 1973 na mpaka mwaka 2023, hifadhi hii ya taifa Kilimanjaro inagonga miaka 50. Kutokana na umuhimu basi wa tukio hili, waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa naye anafika hapa, lakini akitia neno ya kwamba iko haja ya kuhakikisha uhifadhi au mikakati yote ya uhifadhi katika eneo hili la mlima Kilimanjaro inadumishwa kwa kiwango kikubwa ili kuhakikisha basi eneo la hifadhi hii ya taifa Kilimanjaro, ambapo ndani yake upo mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, mlima Kilimanjaro, unaendelea kuwepo leo, kesho na kesho kutwa.
Leo tunaadhimisha miaka 50 tukitafakari kwamba uhifadhi na utalii wa mlima Kilimanjaro umepitia kwenye historia ndefu. Wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anauzindua utalii huu mwaka 1977, kulikuwa na njia moja tu ya kupandia mlima huu ambao ndiyo njia kongwe ya Marangu. Leo hii tumesimama hapa tunashuhudia ukuaji wa utalii wa mlima Kilimanjaro unaodhihirishwa na ongezeko la idadi ya njia za kupandia kutoka njia moja hadi njia 8 katika kipindi cha miaka 50. Bado mimi na ninyi tuna kazi kubwa ya kufanya. Tujiepushe na vitendo vya rushwa katika maeneo hayo. Yako maeneo mifugo inaingia kwa sababu baadhi ya watendaji katika wizara yetu si waadilifu.
Pamoja na dunia kukumbwa na janga la Uviko 19, hali ya utalii nchini imeendelea kurejea vizuri. Hali hii imejiridhisha kwa ongezeko la idadi ya watalii katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro kutoka watalii 12,050 kwa mwaka wa fedha 2020/21 hadi kufikia watalii 47,171 kwa mwaka wa fedha 22/23 mwezi Februari, ikiwa ni ongezeko la asilimia 403.7.
Kiikolojia, mlima Kilimanjaro ni chanzo muhimu cha maji yanayotumika kwenye kilimo na matumizi mengine, ikiwemo kuzalisha nishati ya umeme katika mabwawa ya Nyumba ya Mungu na Hale kule Pangani. Msitu wa asili unaozunguka mlima Kilimanjaro kuanzia mita 1700 hadi 2700 kutoka usawa wa bahari una utajiri wa hali ya juu ya bioanuwai. Msitu huu wa asili hutoa mchango mkubwa kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Katika kuadhimisha miaka 50 Chuo cha Taifa cha Utalii tumeshirikiana nao bega kwa bega, kwa maana wanafunzi wetu wameshiriki mafunzo kwa vitendo katika mlima Kilimanjaro kwa siku 2, na hili ni kuonyesha kwamba ukaribu wetu na wao. TANAPA imekuwa ikitusaidia kama Chuo cha Taifa cha Utalii kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata mafunzo kwa vitendo katika sehemu zozote, tukiomba na wanatupa na wanatoa ruhusa kwa wanafunzi wetu bure. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani kwamba TANAPA inaamini kuwekeza katika elimu.
Nafikiri tulichelewa kuanza, lakini ni muhimu sana kwamba tulianza mwaka 73 na sasa hivi tumeweza kuhifadhi mlima na leo hii tunasherehekea miaka 50 ya hifadhi ya mlima Kilimanjaro. Hii yote ni kwa sababu ya maono ya viongozi wetu. Mwalimu alikaa akaona kwamba kuna haja ya kuanzisha hifadhi hii, na mwaka 73 mwezi wa 3 tarehe kama hii ya leo hifadhi hii ikaanzishwa rasmi. Ni jambo muhimu kwa sababu kama huu hifadhi usingekuwepo, huu mlima tungekuwa tunauzungumzia pengine ni tofauti kabisa na huu ambao upo leo. Kwa hiyo ndio maana nilisema hapo awali kwamba pengine tulitakiwa tuanze nyuma, kwa sababu kuna vitu vingi tumeokoa kwa kufanya hifadhi ya mlima Kilimanjaro.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.